Mpira wa miguu huwezi kuziepuka. Zipo Afrika, zipo Ulaya na hapa Tanzania pia zipo. Kwa hiyo tetesi huwa zipo. Na tetesi huwa hazizuki tu, huwa kuna chanzo. Na tetesi hizo mimi nimezisikia kama shabiki. Lakini mwisho wa siku mwenye mamlaka ya kusema ni kweli au sio kweli ni klabu ya Simba. Unanielewa? Sisi tutabaki kujua kwamba kuna tetesi inayomhusisha Fadlu Davids kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Wanasema Kaizer Chiefs wanamtaka, wanasema Raja Casablanca wanamtaka. Hata sisi pia tunamtaka. Hizo ni tetesi. Hapa nyuma kabla dirisha haijafungwa kulikuwa na tetesi za kuondoka kwa Steven Desse Mukwala. Leo Steven Desse Mukwala yuko Botswana, yuko na klabu ya Simba. Uongo? Maana yake ni tetesi. Tetesi zilikuja zikasema Steven Desse Mukwala anakwenda wapi? Al Ittihad ya Misri, kwamba wameweka dola milioni 1, si unakumbuka? Na mshahara mkubwa, lakini haijatokea. Unaelewa? Kwa hata hizi tetesi ambazo zimekuja sasa hivi inaweza zitokee au zisitokee, lakini inawezekana kuna watu ambao hawana nia njema na klabu yetu wanaamua kuzifanya ili kututoa mchezoni, kwa sababu we all know kwamba tuna mchezo mgumu kesho wa CAF Champions League ambao ukipigwa unaondoka. Unaelewa vizuri? Na ukipigwa siku hizi CAF Champions League hakuna second option kwamba utaenda shirikisho. Ukipigwa CAF Champions League maana yake it's over mpaka mwakani. Maana yake inawezekana kuna watu wameamua kuinduce hivyo vichocheo vya kutengeneza tension ili tutoke kwenye mstari wa kufocus na mechi ya kesho ya CAF Champions League Simba dhidi ya Gaborone kwa advantage ya siku za kwa advantage zao binafsi ili tuvurugane. Sisi tuwaambie tu sisi tuko matured, tumekomaa vya kutosha, tetesi haziwezi kutuumbisha. Mwalimu Fadlu vile alivyokuambia yuko kambini pale Francisco Town, na leo wanafanya training ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Gaborone, na inshallah tutashinda. Ikitokea Fadlu anataka kuondoka, ni Simba ndo ataamua aondoke Fadlu na sio mtu yoyote. Na ikitokea Fadlu, kocha Fadlu anataka kubaki na Simba, ni Simba wenyewe ndio wataamua abaki na klabu ya Simba.
Umetuambia hapa kwamba umepata nafasi ya kuongea na baadhi ya wachezaji wa Yanga, wamekwambia mna timu nzuri.
Yes.
Unaweza ukatutajia tukajua kina nani
Kwa sababu ya Usimba na Uyanga tulionao, siwezi kuwa expose. Siasa za Simba na Yanga ni kali sana. Kwa hiyo siwezi kuwatangaza hapa ni kina nani, maana siku nyingine hawezi kuniambia. Lakini mimi naongea na mashabiki na wachezaji wa Yanga karibia wengi. Hata Shabalala mchezaji wa Yanga naongea naye, si mshikaji wangu. Alikuwa Simba, yeye alikuwa Yanga. Unafikiri nitaacha kuongea naye? Naendelea kuzungumza naye kama binadamu wenzangu, kama Mtanzania, kama mwanasoka. Mimi ni mdau wa soka. Nje ya Usimba wangu nilionao, mimi ni mchambuzi wa soka, ni mdau wa soka. Kwa hiyo kuzungumza na mchezaji wa Yanga sio dhambi. Na kweli wamekiri zaidi ya watatu kwamba mna timu bora dokta, timu yenu ni bora, ipeni ushirikiano. Kwa hiyo na mimi niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba, timu yetu ni bora, tuipe ushirikiano. Swala la mwisho mzee.
Naitwa Mzee Ndela, shabiki wa Simba. Swali langu ni kwamba umesema polisi walibahatika kukamata makontena ya jezi fake.
Fake.
Unakamata mzigo kama huo ni wa mtu, na ule mtu alikotoka alikotengeneza kwenye kiwanda kwa oda ya mtu, wanashindwaje kupatikana hao watu?
Ndio. Swali zuri. Hao waliotengeneza mzigo feki na kuusambaza madukani ambao tayari jeshi la polisi wameshawakamata, wanao, na taratibu mbalimbali za kipolisi zinafanyika kwa ajili ya kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria zaidi. Lakini msako unaendelea. Hii ni operation ipo. Wewe ambaye una nia leo kuuza jezi feki, kuna operation inaendelea nchi nzima ya watu wote, maharamia wote wanauza jezi feki, hata wavaaji. Sikushauri kama uko na lengo la kununua jezi feki, sikushauri kwa sababu operation hiyo ni non stop ili kukomesha hii tabia chafu ya utengenezaji wa jezi. Na yote atakayekamatwa anapelekwa polisi, mwisho wa siku mahakamani kwa ajili ya kupata haki yake na ustahili.
Dokta, tukisalia hapo kwa tetesi kuhusiana na kocha Fadlu Davids, pengine labda ni wakati sahihi wa Fadlu kuiacha Simba kutokana na vipigo ambavyo amevipokea kutoka kwa watani wenu Young Africans.
Mimi labda niseme tu, Fadlu Davids kufungwa mara 4, yeye amefungwa mara 4 katika zile 6, si ndio?
Ndio.
Kufungwa mara 4 na klabu ya Yanga mtani wake wa jadi sio sababu pekee tosha yeye kufukuzwa ndani ya klabu ya Simba. Bado ana nafasi ya kufanya mazuri ndani ya klabu ya Simba. Fadlu anapaswa kusaidiwa. Unaiona Yanga hiyo ambayo inashinda? Yanga inamsaidia kocha kushinda. Yaani Romain Folz ashindi yeye uwanjani. Zile mbinu za Romain Folz Tactical approach ya uwanja, kampanga huyu, kamwacha huyu, kamtoa huyu, sio kitu cha pekee ambacho kinaipa Yanga ushindi. You have to understand. Unaelewa vizuri? Yanga wanamsaidia Romain Folz kupata ushindi. Umenielewa? Kwa hata si Simba
Wanamsaidiaje? Wanamsaidiaje?
hata si Simba
Watu wa Yanga wanamsaidiaje kocha Romain Folz na makocha wengine kuibananga Simba mara sita? Wanaisaidiaje?
kwanza ni kuipa ushirikiano. Ukiwa na kocha afu umpe ushirikiano, usitegemee kama atafanikiwa vizuri. Wanampa ushirikiano positive. Nini anataka anapewa chote. Ukaribu, lakini anashauriwa kwa sababu naye pia ni binadamu, hajui kila kitu. Na soka Tanzania halijui. Kwa anaelekezwa, bwana pita hapa, fanya hiki utafanikiwa. Kwa when it comes to derby anakalishwa kocha, wewe una weledi wa kocha, sisi tuna weledi wa mazingira na sayansi. Ili ufanikiwe kushinda, pita hapa, fanya hiki, fanya hiki. Ndicho nachozungumzia mimi.
Simba wafanye.
Inawezekana kwetu tunafanya sio kwa lengo kubwa kiasi hicho. Unaelewa?
Umemtaja Magori, Magori ni master miaka 30 kwao pale.
Ndio amekuja kwenye kuwa mwenyekiti wa bodi, ni kiongozi mpya. Kwa hiyo tuna expect makubwa kwake. Kumbuka tangu ateuliwe Magoli na bodi yake hana hata wiki mbili. Umeelewa?
Lakini kuna Simba vipigo vile sita ndani haisaidia Simba.
Anahitaji muda. Brother, nawaambia hii ndio mechi ya mwisho kufungwa na Yanga. Na pia hapa wallahi hii ndio mechi ya mwisho kufungwa na Yanga.
Kwa hiyo hizo mara sita viongozi wa Simba walikuwa wamsaidii kocha yote wa Simba kufungwa na Yanga. Hizo mara sita ambazo unazungumza kutokana na mazungumzo kusema Yanga wanamsaidia kocha wao.
Hilo umelizungumza wewe.
Tafasiri kwamba watu wa Simba nyinyi mechi za dabi hamkuwa sehemu ya kumsaidia kocha.
Yaani umenisikia Isike.
Naam.
Klabu yoyote ya mpira wa miguu, the winning team is a collective factor. Sio single factor. Timu yoyote inayoshinda duniani, even Barcelona, hata Madrid, ni sababu nyingi nyingi. Kuanzia kwenye management, benchi la ufundi, wachezaji wenyewe, wanachama wanavyoshirikiana. Unanielewa? Kwa hiyo wanachama wa klabu ya Simba wanapaswa kushirikiana na uongozi, kushirikiana na benchi la ufundi, kushirikiana na klabu yao ili tuweze kutoa matokeo ambayo ni sahihi. Sio kocha Fadlu peke yake kwamba pale ameshapanga mipango, namba 2 huyu, namba 3 huyu, mfumo 4-2-3-1 au 4-4-2 au 4-3-3. Hapana, huwezi kupata matokeo. Matokeo unayapata baada ya watu wengi kushirikiana. Ni sawa na gari. Gari na matairi manne, kutoa tairi moja haliendi. Umeelewa?
Tafasiri yako kwenye hizi, mimi nataka uwe mwazi hapa.
Uwazi gani hujaelewa Sike?
Tafasiri kwa nyinyi kwenye hivi vipigo sita, viongozi na wanachama wa Simba hamkumpa support kocha. Nataka nijue pia kocha maana ipi?
Haina maana hiyo. Inawezekana support ilikuwepo lakini sio kubwa sana. Ndio nazungumzia mimi hapa. Kama wanachama walijitoa asilimia 30, wajitoa asilimia zaidi ya 100. Kama viongozi wajitoa asilimia 15, wajitoe zaidi ya asilimia 100. Umeelewa? That is my point. Umeelewa? Asanteni kwa kunisikiliza.